أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Qala Allahu ta'ala بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإذا مرضت فهو يشفين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، تداووا يا عباد الله فإن الله لم يزل داء إلا وفيه دواء، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أخوة الإيمان, anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tibianeni waja wake Allah. Mwenyezi Mungu hakuteremsha maradhi ila kila maradhi yawe ya zamani yawe ya sasa, hata yatakayokuja baadaye, Mwenyezi Mungu ameweka tiba yake. Hivi sasa kuna maradhi yanayosambaa kwa kasi kwa njia ya hewa, mpaka tumeyapa majina, yanaitwa COVID-19, coronavirus. Corona ni maradhi ambayo yanasumbua. Mwenyezi Mungu atusalimishe wa min sayyi asqam, na kila maradhi mabaya. Na hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kuomba dua kutokamana na maradhi ya baras waljudham, ukoma, baranga na maradhi yote mabaya. Ushauri na nasaha. Uislamu umetufundisha nadhafa, usafi, na maradhi haya yanahitajika usafi wa hali ya juu sana. Uislamu umetuambia idha tathaab ahadukum falyadha yadahu ala fihi, atakapokenda miayo mmoja wenu aweke mdomo wake katika kinywa chake, wala yawi, hata makelele asipige. Kwa hiyo pia vile vile mtu akipiga miayo anashauriwa na Uislamu azibe mdomo wake, kwa sababu mtu akiwa na maradhi kama mafua au mafua makali hayo yaliyotokea hivi sasa, inawezekana kwenda miayo hovyo bila kuziba mdomo wake akamwambukiza mwingine. Lakini bado Uislamu ukasisitiza, idha tajasha ahadukum au atasa fala yarfa bihima sauta, akicheua mmoja wenu au akipiga chafya, kwa mawili hayo asinyanyue sauti. Ina maana ili asinyanyue sauti, basi awe mnyenyekevu katika chafya yake na kucheua, ikibidi na kujizuia na kitu, basi sauti haitotoka. Lakini hana cha kujizuia, akachemua tu hivi, sauti itakuwa kubwa na itakuwa na mbali, na kuna watu hawana ustaarabu wa kupiga chafya. Lakini pia Bwana Mtume ametufundisha barakatu taam. Hizi zote ni hadithi za Bwana Mtume, al-udhu qablahu wal-udhu baada. Baraka ya chakula ni kunawa kabla na baada. Leo hii inatakiwa tukiingia mabenki tunawe mikono kutokamana na maradhi kama hayo. Uislamu yote haya uliyaweka wazi kabisa. Kwa hiyo watu tujitahidi na nadhafa, usafi, na tujikinge na maradhi kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyotujalia. Ni mengi. Sasa basi ni vyema, kwa sababu ukitoka katika shughuli zako ukajihifadhi dhidi ya hewa, kwa sababu maradhi yanaambukiza kwa njia za hewa, ukajistiri na vitu ambavyo vitakusababisha hutavuta hewa za hovyo, uweke resistance, uweke kitu kitakacho condense hewa, chujio katika pua yako. Lakini sambamba na hivyo pia ni vizuri tunywe maji kwa wingi. Allah asema wajalna minal ma'i kulla shay'in hayy, kila kitu kinapata uhai sababu ya maji. Kwa hiyo la hayata biduni maa, hakuna uhai dhidi ya maji. Kwa hiyo kipindi hichi tujitahidi sana kunywa maji mengi, hata lita 5 kwa siku kiafya. So mwili ukipata maji, hata bakteria, virusi ambao hawahitajiki wanashambuliwa.
Lakini pia ni vizuri ukirudi nyumbani ukaoga maji ya moto. Tujilazimishe kuoga maji ya moto hata kabla ya kuwabeba watoto wetu. So maji ya moto pia yanaua vairasi wa hapa na pale. Lakini nami na ushauri tena, tuna dawa ambayo tulishaielezea nyumani, ni pisi nne hizi, hizi pisi nne hizi. Hizi dawa hizi, hii ni dawa inaitwa Mradhu Swadiria. Inaitwa Swadiria. Ni dawa ambayo wacha nisifungue, iko sildi. Ni ya mafua makali. Ni dawa ambayo yule mtu ambaye ameathirika na kooni kunauma kwa ajili ya mafua, basi kwa kweli akiitumia itamsaidia sana. Yenyewe tu hata ukinywa unapata jawabu. Inatibu mambo mengi, mpaka kumbukumbu inasaidia, mpaka kifua cha mshipa inasaidia, mafua makali inasaidia, vidonda katika koo inasaidia, kuua wadudu inasaidia, inaondosha mafua kama nilivyokwisha kusema, na kifua cha kukereketa na cha kubana na cha kukohoa. Kwa hiyo kwa maradhi hususan ya kileo tunasema mtu akitumia hii inaweza ikawa mchango mkubwa sana ya kuua bakteria, hususan kutokamana na matirio ambayo imechanganywa ndani yake. Ni dawa nzuri sana sana. Lakini tunayo dawa ya pili inaitwa Jawarihia. Dawa hii asilia yake ni kwa ajili ya kuchua, ni kwa ajili ya kuchua sehemu inauma, magoti na nini ilovimba. Lakini pia inafaa sana kwa mtu mwenye mafua makali, kwa sababu imewekwa menthol ya kutosha na dawa za vifua. Kwa hiyo kwa kipindi kama hiki mtu ambaye koo yake imeathirika, tunamshauri anaweza akapaka sehemu ya koo kwa nje na akaweka kwenye tundu za pua ili ivute, atasikia. Sababu yenyewe kwa mafua makali hata yameziba kiasi gani, mtu akiweka anaona inafungua kweli kweli. Pia hii kwa kipindi hiki tunashauri watu watumie dawa kama hizi. Lakini pia tumeambiwa na wataalamu wetu ni maradhi ambayo tukijifusha zinasaidia. Sasa hii kujifusha hii ni dawa ambayo hata mtu wa pumu inamsaidia, mtu wa kifua inamsaidia, kwa sababu hili fusho limewekwa ndani yake pia mentho nyingi. Hii ni fusho ambalo kama hii matumizi yake ni mtu kunywa kijiko asubuhi, kutwa mara tatu, kijiko kizima anakula, imechanganywa na asali. Hii matumizi yake ni kupaka na kujichua. Lakini hii matumizi yake ni dawa ambayo unachemsha maji ya moto, yanachemka vizuri kweli kweli, kama 2 lita, yani lita 2. Halafu ukishayaepua unachukua vijiko viwili vya hii dawa unachanganya mle ndani. Ukishakusha kuchanganya hii dawa mle ndani, unatoa nguo zako, unapunguza, unainamia pale, unakoroga kwa utaratibu, unakoroga mpaka jasho linakutoka. Jinsi ilivyo hata matatizo ya mashetani pia inasaidia dawa hii. Kwa hiyo unapata faida mara mbili. Kama unayo mahusda na vijicho pia inaondosha. Lakini vile vile kwa maradhi yaliyoibuka ya sasa, na imani ni kinga, inaua sana bakteria. Ni kweli hata mimi huwa na washauri wafuasi wangu nikiwaambia wajitahidi wakimaliza shughuli zao za dua, kwa sababu wanaamiliana na watu, wachukue hii dawa inaitwa Sihiriyu Ashqiyu Bukhuri, waweke kwenye maji wajifushe, inasaidia. Kwa hiyo unaweza ukamfusha hata mtoto, hakuna wasiwasi. Hii ni ya kufusha na hii ya mwisho pia ni ya kufusha, lakini hii kufusha kwake ni kuweka tu kwenye makaa ya moto. Ni dawa ambayo ina kafur ndani yake na hiyo menthol ndani yake na dawa nyingi ambazo pia zinasafisha koo. Kwa hiyo pia hii inasaidia hata vitu vibaya kubeua kwa wale mtu ambaye ana sihiri, lakini bado ni moshi ambao ukiingia hata mtu mwenye appetite za kuvuta vuta ovyo sigara anakuwa anaondoshwa kiu yake ya kuvuta sigara. Kwa hiyo pia hata watu wenye mihadarati wenye kutumia tunapenda kuwapa hii dawa, laalla inshallah khairi ikawasaidia. Huu ni ujumbe mfupi tu wa leo, tusizunguke sana eneo hili na hizi dawa zetu inshallah khairi za mashetani pamoja na maradhi ya vifua na mafua makali zinapatikana kwetu hapa Dar es Salaam ndani ya nchi ya Tanzania, Buguruni. Mahma kana, popote ulipo, tuna uwezo wa kukutumia inshallah khairi, nchi yoyote, mkoa wowote, sehemu yoyote. Anayeweza atapiga simu zinazopita hapo chini, atakuja kuchukua dawa zake kwa thamani ndogo kabisa. Lengo ni kusaidiana. Nikutakie inshallah khairi, siku njema, kwa kukuambia assalamu alaikum wal afwa minkum wa minkunna.